Fans lovers, ni mimi kipenzi chenu ambaye nawaletea burudani nzuri kila siku, Nia. Leo niko hapa kwenye mgundi wa bodaboda, nina ka challenge changu kadogo sana nataka nifanye na wanangu sana hapa kama mnavyowaona. Oya, mambo vipi?
Poa, vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida.
Uko poa sana au sio?
Niko poa sana. Ni mgundi wa bodaboda Upeo Group.
Aha, Upeo Group.
Ya, yani ni bodaboda ambao wenye akili zao nyingi sana.
Aha, sawa. Sasa hapa nina ka challenge changu kidogo nataka tufanye mwanangu sana, au sio?
Ya.
Ehe, nina challenge yangu hapa. Uko tayari?
Niko tayari, hakuna shido.
Kabisa.
Ya.
Ehe, na challenge yangu hapa, yani nataka unipige mistari ile, si unaelewa? Yani nataka unipe vitu fulani hivi amazing, yani nikikwambia hivyo si unaelewa? Yani mpaka mtoto wa kike nilegee.
Haina shida, imeisha hiyo.
Uko tayari?
Imeisha.
Kabisa.
Ya.
Kabisa.
Naam.
Tunaanza.
Sawa.
Sawa. Jamani, watazamaji, tunaanza challenge yetu. Akinipiga mistari mizuri ambayo mimi itanivutia, naondoka naye. Au mnasemaje? Ila msisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu, okay? Sawa, tunaanza. Okay. 1, 2, 3.
Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Da, ni nembo.
Asante.
Da, sasa da ise pitapita yangu sijawahi kukutana na mtoto mzuri kama wewe, ila leo nahisi kama ni bahati kwangu hivi. Kikweli nimetokea kuelewa sana. Sasa Chopa.
Okay, challenge yetu ameshindwa. Ameshindwa kijana. Wa kwanza ameshindwa. Kaka, mambo?
Poa, mambo?
Poa, mzima?
Fresh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Poa, mambo mengine?
Kabisa niko poa, yani sawa. Umeelewa challenge yetu eh? Au nikuelezee tena? Umeelewa?
Jaribu kunielezea tena.
Iko hivi, nataka unipige mistari mimi, mtoto wa kike, sawa? Yaani unipe mistari fulani hivi amazing mpaka nilegee. Si unaelewa? Na nikilegea tuna date au tunaondoka wote, au sio? Sawa. Wa pili. Jamani, ni wa pili. Okay? Tunaanza. 1, 2. Are you ready?
Mambo?
Poa, mzima.
Uko poa?
Niko poa, niambie.
Mambo mengine?
Niko poa kabisa.
Fresh kabisa. Bwana, mtoto mzuri sana, mtoto umenivutia sana.
Asante.
Umependeza. Kifupi dadangu, uko vizuri, umependeza. Hivi umeolewa?
Hapana, sijaolewa.
Na mchumba?
Sina.
Huna? Sawa, haina shida. Kama huna mchumba hujaolewa, ila kikubwa zaidi mtoto wa kiume nimekuelewa, mtoto wa kike. Napenda sana tuwe pamoja. Vipi?
Umemaliza?
Sijamaliza bado. Ndio hivyo mtoto, nimekuelewa. Nataka tuwe pamoja, uwe mpenzi wangu, uwe mchumba wangu, na hata pia yani ukisha kuwa mambo sawa, nadhani kila kitu kitakuwa sawa mbele ya safari. Lakini kiukweli kuanzia sasa hivi hapa nimekuelewa. Nahitaji nidate na wewe, nahitaji niwe na mapenzi na wewe. Vipi, upo tayari au vipi?
Wananchi, nahisi hapa tunaelekea elekea, lakini bado kidogo kuna kitu hajafikia. Bado kidogo, unaweza ukajaribu tena labda.
Kikubwa zaidi kujirekebisha ni
Ya, yani kidogo kama vile unataka kufikia fulani hivi katika level ambayo unaitaka. Aha.
Bwana, sikia, kwa sababu hapo kuna baadhi ya kitu gani ambacho nilichokikosa ambacho unachokiona wewe kwamba mimi nimekikosa, ila mimi naona
Unaona uko sawa?
Hapana, bado.
Jamani watazamaji, nisiongope. Mimi bado kuna vitu fulani hivi hajafikia. Yaani kuna vitu fulani hivi bado hajanishawishi. Kuna vitu mimi nataka aseme yani. Si unaelewa wanawake tunapenda nini nyinyi wanawake wenzangu, si mnaelewa tunapenda nini? Kuna vitu fulani hivi bado hajafikia. Ko number 2 bado. Jamani, wawili wamefeli. Wawili wamefeli kunipa mistari mpaka mdada watu nikaregea jamani. Sasa tunaenda kwa namba 3. Namba 3. Kaka, mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mzima sijui.
Niko poa, sijui wewe.
Mimi nipo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Big Wenaman.
Aha, challenge yetu umeielewa au nikuelezee tena?
Naomba urudie hiyo challenge.
Challenge yetu iko hivi. Nataka unipige mistari mimi, mistari si unajua ile unataka kumapproach mtoto wa kike, ehe. Si unaelewa?
Yeah.
Ehe, nataka unipige mistari mimi mbaya mtoto wa kike niregee. Unaweza?
Nipo poa.
Kabisa?
Yeah, of course.
Jamani, watatu kajiamini. Watatu kajiamini kuwa anaweza kunipiga mistari mimi mpaka nikalegea. Twende tuone, tusimnyime nafasi. Uko tayari?
Nipo tayari.
Jamani, yuko tayari. Tunaanza 1, 2, 3.
Dadangu, napenda kusema kwamba pia wahenga wana kauli zao kwamba siku zote macho huona ila moyo huona zaidi. Pia hisia huhisi na moyo huhisi zaidi. Sina kingine cha kukwambia dadangu kwamba nakupenda. Na hisi wenzangu wote wameshindwa kujielezea kwamba mwanamke anahitaji matunzo, pesa na kila kitu. Mimi nipo tayari kwa aina yoyote kukugharamikia kwa kila kitu. Kuhusu pesa, nipo tayari hata kuja kwenu kukuoa. Na kukuhakikishia hii, naomba unipe namba zako nikutumie hela sasa hivi. Sina mambo mengi zaidi ya kukwambia nakupenda. Hilo tu.
Hivi kuna dada kashaye kuchomoka mbele ya hiki kitu alichokisema hapa mwishoni hapa. Hapa mwishoni kuna kitu kaingizia hapa, eh? Nimpe namba ili afanye miamala. Eti kuna dada kashaye kuchomoka hapo. Mbona kama anaelekea kushinda shinda fulani hivi. Jamani, nisiongope. Ameweza, lakini kidogo kuna vitu kakosea, ila ameweza. Tusiongope jamani. Au nyinyi mnaonaje? Kaka,
Yeah.
umejifunzia wapi?
Amna. Unajua siku zote mwenda pole hajikwai. Unajua?
Yeah.
Na mchumia juani siku zote hulia kivulini. Siwezi kukwambia nimejifunzia wapi. Ila ni harakati tu za mtaani ndo zimenifunza mimi leo hii niongee maneno kama haya.
Uko tayari kupokea majibu yako?
Nipo tayari.
Kabisa?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Ah, bwana mimi nimekubali mistari yako bwana. Au unasemaje?
Anafurahi pia.
Mimi nimekuelewa kakaangu, yaani mistari yako nimeielewa. Sikuongope. Jamani, siongopi. Nimeelewa. So upendeleo, nimeelewa. Vipi kakaangu hapo?
Mpango wangu mimi kuondoka na wewe, hakuna kingine cha kusubiri wala cha kungoja.
Oh, kaka kalishikilia bwana la kuondoka na mimi. Au sio?
Yeah.
Unataka kuondoka na mimi?
Make ndo ID yako ndo ID hapa.
Au sio?
Haijawekwa pesa, haijawekwa chochote. Kilichowekwa hapa wewe ni kuondoka na mimi.
Aha, sawa. Jamani, ahadi ni deni. Na deni halikataliwi. Inabidi tumpe ahadi yake tulomwahidi, au sio? Uko tayari?
Mimi nipo tayari.
Sawa. Jamani, challenge yetu imeishia hapa. Kaka mshindi ni huyu hapa. Kwa naondoka naye. Msisahau kulike, kusubscribe, kucomment na pia kushare kwa marafiki zako wote. Asanteni.